Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri ad-din wad-dunya wala udwana illa ala adh-dhalimin. Salatan wa salaman ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidil awwalin wal akhirin. Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, namsifu Allah subhanahu wa ta'ala na kumtukuza. Rehma na amani zimwendee Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na Waislamu wote watakaoshikamana na kufuatana na mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Ya Allah, tujalie tuwe miongoni mwa hao. Allahumma amin, amin, amin. Nitamkaribisha kijana wetu Isa Abduli kabla ya kila kitu aweze kutufungulia kikao chetu hichi cha baraka na maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قالوا لا تخف. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Jazakallahu khaira wa barakallahu fika wa zadakallahu ilman nafi'a. Naam, moja kwa moja nitalianza au nitakianza kikao changu hichi cha kheri na baraka baada ya kushindikizwa na maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tarehe 17 mwezi Agosti mwaka huyu 2025 ni siku rasmi kabisa, ni siku adhimu ambayo shirika la Almuslim Akhul Muslim limeichukua fursa ya kuitembelea moja ya zahanati au hospitali ambazo zinazopatikana hapa katika zone au tarafa hii ya Buyenzi ambayo ni Shifa. Wanayo furaha kubwa ya kukualikeni na kujumuika nasi au nanyi kwa tukio ambalo linakwenda kufanyika hapa siku hii ya leo. Lakini yote haya nimkaribishe sasa muasisi au kiongozi wa shirika hili aje atukaribishe kwa maneno machache ili tujue katika harakati yetu ya leo ni kipi ambacho kinakwenda kujiri hapa katika hospitali hii ya Shifa. Falyatafaddal.
Naam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Sifa njema zinamstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye kwa neema yake yanatimia mambo mema na mazuri, na rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tukufu wa Islam, sawa na siku yetu hii ya leo, miongoni mwa siku nzuri ambayo kwa kweli tuna nafasi ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha sisi kama wana almuslimu akhul muslimu, kwa kuona tumepata fursa, ametuwezesha kwa siku ya leo kuona tumepata fursa ya kuja kutembelea hospitali hii, hospitali ambayo kuna yale ambayo wanayafanya au kuna kile ambacho wanachokifanya au kuna tukio ambayo wanayoifanya, na sisi kama wana almuslimu akhul muslimu, tukio hilo likawa limetuvutia, pia tukio hilo ikawa ni hamasa kwetu, na sisi tukasema hapana, na sisi tunaweza, hali ya kuwa sisi tuko katika kheri au kundi letu hili linajishughulisha na harakati nyingi sana za kuisaidia jamii, na tukio lenyewe ambalo nalifanya hapa hospitali hii, katika hospitali hii ya Shifaa, ni kuwatibia wagonjwa wa diabeti kwa bure na kuwapa madawa. Na sisi tukasema hapana, kadri Allah atakuwa ametuwezesha, na sisi tutatizama kile tutakuwa tumejaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ili ule ujira ambao wenyewe wanaopata na sisi tuupate. Tumekuja na karto, tumekuja na takriban kartobu 100, kartobu hivi huko karto 100, na karto moja ni 16,000. Kwa mahesabu hapo ya haraka haraka, na imani mtapiga hesabu kwa haraka. Karto moja ni 16,000. Ukifanya idadi ya karto 100 utapata hesabu. Sasa ni muhimu Waislamu, kwa kweli ugonjwa huyu ukitizama kwenye jamii yetu ni ugonjwa ambao umekithiri sana, ugonjwa wa diabeti. Sasa tizama huyu uzito ambao hospitali hii inajitolea kuwatibia, na huenda pako wale majirani zetu, kuna wale ndugu zetu wanajihimiza kuwahudumia. Kwa nini na sisi kama Waislamu tusichukue fursa hiyo kwa kuwasapoti na kutoa ushirikiano? Ni jambo likubwa sana na ni muhimu Waislamu wote tuamke, tuisupport hospitali hii. Kuna mengi mazuri wanayafanya, mengi sana kwa kweli. Allah walipe kila la kheri, nikianza na uongozi mzima wa Shifaa pamoja na timu yao nzima. Kwa kweli ni jambo lizuri sana. Sisi kama wana Almuslimu, sio kusema njoo tutakuwa mwisho kuhudhuria hapa, na imani insha Allah, Allah akitupa uhai tutaifanya lingine tukio kubwa zaidi na zaidi, ili tunaliahidi mbele yenu, na tunaomba pindi mtakaposikia tena Almuslim akhul muslim imejimiza kuja hapa, basi unajua kuna yale mazuri tena, au tunakuja kuwapa faraja wale ambao ni wagonjwa wa diabeti. Kwa kweli sio jambo la kawaida. Ningependa nizungumze mengi, lakini na imani kuna yale ambayo faida tutakayopata kwa mashekhe zetu kutokana na kuwasaidia wale ambao wanaofaa kusaidiwa. Inshallah nitapenda nishie hapa sana muda wangu huyu mchache, na imani kuna mashekhe zangu hapa watazungumzia na wenyewe kwa uchache inshallah. Naam.
Naam, huyo alikuwa ndiye kiongozi wa shirika hili la Almuslim Akhul Muslim ambaye ni imamu wetu Hassan, Allah azizi kumhifadhi. Ameweza kuyasema yale ambayo yaliyoweza kuwafikisha siku hii ya leo hapa katika hospitali hii ya Shifaa. Hivyo moja kwa moja nimkaribishe sasa mmoja miongoni mwa madaktari ambao wanaopatikana hapa katika hospitali hii ya Shifaa ili aweze na yeye kuyatoa yale mawili matatu ambayo labda ametuandalia siku ya leo. Karibu Daktari Abdulsalam ili uweze kutufikishia mawili matatu ambayo uliotuandalia siku ya leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Allah kwa kutuwezesha kutukusanya leo kwa siku hii. Tunayo furaha ya kuwapokea kwa niaba ya viongozi wa Shifa. Mimi kama directeur adjoint chargé des soins, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa kamati ya Almuslim Ahul Muslim na wengine wenye walishirikia hapa. Tunawatakia kila laheri, tunasema asante sana kwa ujio wenu. Hatuna mengi kuzungumza, ila tutasema tu kama kitendo kama hichi ni kitendo kizuri sana. Tumeanza hii kazi ya kusaidia wagonjwa wenye wako na diabète depuis 2018. Tulikuwa tumeanzia hapo kunef, kwa tunakonsulte hapo, tunawaona kubure, wanalipa tu 2000 ya test ili tuone kama sukari yao inaendelea aje. Tukahamia hapo ku 5, kwa tumefungua farmasia hapo, tukaendelea kuwaona kila siku, kwa kila siku zote za wiki tunawaona kila siku mpaka Allah ametuwezesha tumehamia hapa tu kwenye Shifa leo. Hapo na hospitali ina services zingine zote, sio diabète peke yake, lakini ile mwanzo ilikuwa ni diabète peke yake. Leo kuna maternité, watu wanajifungua hapa, hata kuna wengine wamejifungua jana, wake wawili wako na watoto. Kuna service nyingine ya meno, watu wanakuja kusafisha meno yao hapa. Kuna service ya kinésithérapie, wale wenye wamepata ajali ama wamevunjika mifupa, kuna hiyo service ya rééducation hapa. Service zote ziko hapa. Kuna bloc iko hapa, hii ni bloc opératoire, wanafanya césarienne hapa, wanafanya shughuli zote za opération zinafanyika hapa. Tuna specialist wako hapa, kuna chirurgien, kuna pédiatre, kuna gynécologue yuko na wengine inshallah tunatarajia watarudia kama Dr. Juma Mosi, Juma Mosini atakuja, ameenda soma Kenya, atakuwa urologue hapa na atarudi inshallah. Sasa kwa hiyo tunashukuru sana kwa ujio wenu, na kama kuna mgonjwa wowote, mlango za Shifa ziko wazi 24/24. Ni hiyo kwa wachache ndio tutaka tuongee, na hizi kazi zinaendelea, ni mwaka wa 7 hivi tunatoa hizi huduma za dawa, examen, na kila wiki tunafanya mara pili. Sasa ni mardi na jeudi tunafanya hizo kazi, na takriban tunatumia kama hizi boîte 20 kila siku. Sasa kwa hii mmetupa hizi ni karibu siku 5 inshallah. Sasa tutakuwa tumepumua kidogo kutotoa hizo, kununua hizo dawa. Tunashukuru sana na ala walipeni kwa nia zenu na kila juhudi zenu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, ahbaba Rasuli lkarim, salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuhu. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidil awwalin wal akhirin Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na baada ya utangulizi mukadiba hiyo, tunamsalia mtume wetu Muhammad na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na wale Waislamu ambao watafata mwenendo huyo hadi siku ya mwisho. Allah tunamuomba tuweke miongoni mwa watu hao. Ni kwamba tu waheshimiwa watukufu, waheshimiwa Waislamu, Waislamu wa kiume, dada zetu, mama zetu, Waislamu wa kike, ni jambo nzuri sana kukutana hapa katika hospitali hii. Nitaiita hospitali ya mfano katika nchi yetu ya Burundi.
katika nyanja za Kiislamu. Mwenyezi Mungu ninamuomba jinsi alivyotukutanisha hapa katika hospitali ya Shifa Medical, Mwenyezi Mungu kwa huruma wake tunakuomba Allah tukutanishe katika pepo ya Firdaus. Jambo la pili ni shirika la Almuslim Akhu Muslim, ni shirika pendwa. Leo takriban kama mwaka wa tatu, yale ambayo wanafanya vijana wetu kwa kweli yanaenda yanasonga mbele. Ya Rabbi, tunakuomba zidisha kheri katika shirika hili ambalo limekuja kutetea wakosefu, wanyonge, maskini, matajiri na kuendeleza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka pale Mwenyezi Mungu atawajalia watapopafika insha Allah. Kwa hiyo Waislamu, haya ambayo mnayafanya ndugu zangu, au tunayafanya katika maharakati mbalimbali, mimi binafsi alhamdulillah leo takriban tuna mwaka wa 27 katika harakati hizi, na shughuli mama ni shughuli ya wagonjwa, na mimi mpaka kuchukua kitengo cha kusaidia wagonjwa, wallahi toka miaka yangu 14, yani adolescence, sikupataga raha mpaka hivi leo afya zangu zinaendaga haziko salama. Nikaona kumbe ni vizuri kuingia katika kitengo hichi cha kusaidia ndugu zetu Waislamu. Yale ambayo mimi ninayasikia, kumbe kuna watu wanayapata zaidi yetu. Sasa alhamdulillah, pana makundi mengine yamekuja kuja kufata nyendo na mwenendo ambao tunaufanya katika nchi yetu ya Burundi. Kwa kweli katika mambo kama vile haya nitahusia tu almuslim akhu muslim. Jambo la kheri huwa unapita katika sinyenge, zile singa ambazo mnaonaga wanatia intervention katika manyumba, au unapita katika miba au katika vikaya. Ndio maana ya jambo la kheri. Mtakutana na changamoto nyingi sana nyie kwa nyie, baina yenu kuna watu ambao wataona hamwafikiani, mtapigwa vita na watu wa pembeni, mtapigwa vita na mpaka hata na wanadini. Kwa hiyo kazeni moyo, mkitaka mfaulu, wallahi istainu bisabri wassalah, mjikite katika kusubiri na kusali ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha ma'as sabirin, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na watu wenye kusubiri. Ndugu zangu Waislamu, hii ni hidma kubwa sana sana sana, hususan katika haya maradhi ya sukari. Haya ni maradhi ya muhanga katika maisha ya dunia, mpaka wametia mashirika, wametia ministeri duniani za kuhusu ugonjwa kama vile huyu. Na miongoni mwa vitengo vikubwa vya hospitali ya Shifa ni hichi kitengo. Mwenyezi Mungu awajalie waganga wetu, akiwemo Dr. Sudi, akiwemo Dr. Abdulsalam Feruz, akiwemo Dr. Juma Musin, akiwemo dada yetu Dr. Skola na jopo nzima ambalo la manesi linatumika hapa. Ni kitengo ambacho wanakifanyia kazi, na insha Allah kwa gisi tunaona muono wetu sisi, hichi kitu kitakuwa na faida huwa katika nchi ya Burundi, na itakuwa ni hospitali ambayo ina muono katika hospitali za Burundi, zitashinda hospitali zingine inshallah, kwa sababu ni kitu ambacho kimejizatiti mpaka dunia nzima. Hii ni mambo yanaanza mwanzo mwanzo, lakini mipango ni mikubwa na Mwenyezi Mungu atasaidia. Kwa kweli tu ningeongea maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema wataawanu alal birri wattaqwa wala taawanu alal ithmi wal udwan, tusaidizane katika mambo ya wema na ucha Mungu na wala tusaidizane katika mambo mabaya na uadui. Hii ni aya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah tena anasema katika Qur'ani hiyo hiyo, anasema lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, hatofikia kufanya wema hawa tutaipata pepo mpaka tuwe kwa vile ambavyo tunavipenda. Kwa hiyo almuslim akhu muslim, wana memba wote wa kiume na wa kike, hapa Shifa pana mambo makubwa, pana vitu kama vile vinaitwa takaful, assurance ya Uislamu. Tuko hapa, mimi ni miongoni mwa watu ambao wa mwanzo najitibisha hapa na familia yangu, watu watano, 600,000 na franga 50,000 mwaka mzima. Ni franga bure sana Waislamu watu wauni. Pana takaful ya fisabilillah tuko nayo hapa. Tutaomba Sheikh Hassan mjiunge, hiyo mnatoa kadri ya uwezo wako, ukiwa ni franga 5,000 10,000 kwa mwezi, dala moja dala mbili kwa mwezi, zinakuwa zinasaidia wale Waislamu ambao ni wakosefu. Na Mtume anasema tena, wallahu fi auni abdi ma kana abdi fi auni akhi, Allah yuko tayari kumsaidia mja pindi mja atamsaidia ndugu yake. Na Mtume tena anaendelea kusema, man satara akhihi musliman satara Allahu lahu yawmal qiyama, ule ambaye atamsaidia ndugu yake Muislam na Mwenyezi Mungu naye atamsaidia siku ya Kiyama. Na sio Waislamu tu, Allah anasema Arrahmani Rahim, anagawa hapa duniani pasi na kuchagua, na atagawa akhira kwa kuchagua. Hapa kuhusu diabeti wanatibu na wale ambao wasiokuwa Waislamu, kwa sababu ni ndugu zetu, ni binadamu wenzetu, na ndio maana mnaona hichi kitu kinaendelea. Alhamdulillah, kwa kweli tujiunge nao na tusaidizane nao katika kuboresha mambo kama vile haya. Allah anasema wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, tushikamane katika kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala na tusifarikiane. Na Mtume anasema almuslim lilmuslim kalbunyani yashuddu ba'dhum ba'dha, Waislamu katika kusaidiana kwao na umoja wao na nguvu zao ni mfano wa jengo tafari limepandiana baada ya lingine. Kwa kweli wakadiri kifaya, hichi kiasi kinatosha. Mwenyezi Mungu aibariki shirika la Almuslim Akhul Muslim. Mwenyezi Mungu aibariki Shifa na wafanyakazi wake. Mwenyezi Mungu atubariki Waislamu wote ambao tumediriki mahfali hii. Allah atujalie kheri katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu atujalie afya iliyokuwa njema. Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya riziki, na Mwenyezi Mungu atujalie mwisho uliokuwa mzuri. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab ad-dunya wa adhab al-qabr wa adhab al-akhirah wa adhab al-faqr birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al-akhi Khalid Mabeti Ngange, jazahullahu khaira khairan jaza, barakallahu fik. Baada ya kumsikia mwalimu wetu ambaye ni mwanaharakati mkubwa hapa jijini Bujumbura kwa muda mrefu akiitumikia jamii yake hususan hospitali nyingi tofauti, amekuwa na mengi ya kuzungumza kuhusikana na harakati hizi na juhudi ambazo tunazidi kuzifanya katika jamii yetu ya Kiislamu. Moja kwa moja nimkaribishe sasa imamu wangu Muhammad El Kanjali kwa nasaha fupi ambazo ametuandalia siku ya leo kuhusikana na shirika letu hili la Almuslim Akhul Muslim kwa juhudi na harakati ambazo wanazidi kuzifanya hapa nchini kwetu Burundi. Falyatafaddal almashkur.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi akramana bil islami wa zayyana bil imani wa wa'adana bi faradisil jinan. Thumma as-salatu was-salamu wal ihsanu ala khairil bashari sayyidina wa habibina wa mustafana Muhammad ibn Abdillah khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Waheshimiwa watukufu wa Islamu, kundi lizuri ambalo nalipenda sana, Almuslim akhul muslim. Kabla ya yote na kuamkieni maamkizi bora nikisema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametukirimu neema kubwa ya Uislamu na akatupa pambo lizuri, pambo la imani, na akatujalia ule ambaye duniani atatumika na akafanya matendo mema kumustarehesha siku ya kiyama katika faradisul jinan, katika mabustani ya peponi. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala, kama tulivyokusanyika hapa rijalan wa nisaan, wanaume kwa wanawake, hivi hivi atukirimu pepo yake ya Firdaus kwa huruma wake, Allahumma amin. Sala na salam na ihsani zimwendee Mtume, yeye na watu wa nyumbani kwake na swahaba zake na Waislamu wote kwa jumla hadi siku ya malipo. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie mwisho mwema, Allahumma amina ya rabbal alamin. Kwa kweli moyo wangu umejaa furaha kubwa ya kukusanyika katika harakati kubwa kama hii, harakati ambayo unaweza ukaiona wewe kwa macho yako ni ndogo sana. Kwani kuleta bwate kama hizi siku kama ya leo, Shifa na basi, kwani ndo nini? Wallahi Allah anasema watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Mwa mnaweza mkahesabu jambo la kheri kwamba ni lidogo, lakini mbele ya Allah ni likubwa sana zaidi hata hii milima ambayo mnayoiona kwenye macho yenu. Ndugu zangu Waislamu, anasema Mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ya kwamba mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim, mfano wa waaminifu katika kupendana kwao, mfano wa waaminifu katika kuhurumiana kwao, mfano wa waaminifu katika kujaliana kwao. Shida ya mwenzako ivae kama ni ya kwako wewe. Hapana, leo dunia imeshaharibika. Leo unaweza kumkuta mtu ambaye ana ndugu yake ambaye baba ni mmoja, mama ni mmoja. Huyu mtu huyu ana nyumba tano, alafu huyu mdogo wake ambaye yeye ndo kamwachia ziwa kwa mama yake anapanga Buterere wala Kinama wala Kamenge. Inna lillahi Wa inna ilaihi rajiun. Hii dini ama hii dunia hatukuja kwetu kuishi milele. Hasa Mtume anatuambia hapana, hata ndugu wa kuzaliwa, hata ndugu yako Muislamu. Ndio maana ili kundi limechukua kwamba almuslimu akhul muslimi, Muislamu ni ndugu wa Muislamu mwenzake. Sio lazima mkutanie kwa baba ama kwa mama wala mtoto wa shangazi wala wa mjomba, maadam mnachangia kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, fahuwa akhuka fi dini fahiya ukhtuka fi dini, huyo ni kaka yako kwenye dini, dada yako kwenye dini. Tunamwomba Allah tujalie undugu wa kudumu, tupendane hadi peponi inshallah. Mfano wa Waislamu na waaminifu katika kupendana kwao, watarahumi katika kuhurumiana kwao, wataatufi na katika kujaliana kwao. Tizameni Mtume alivyosema, akasema kamathali ljasadi lwahid, mfano wa Waislamu mapenzi yao ya ukweli. Waislamu wa ukweli utawajua aje katika kupendana kwao? Mfano ni kama mwili umoja, idha shtaka minhu udhun, wanapopatikana mwili unapopatikana na kiungo kimoja kimeumia, tadaa lahu sairul jasadi bisahari walhumma, mwili mzima unateseka na unalia. Kidole kimekatika, kidole kimekatika cha mguu, lakini jicho linatoa machozi, mkono unafanya hivi, maana yake viungo vinapendana kwa sababu vimechangia mwili umoja. Na mnavyo mfano kama mguu umekatika, kwa nini macho yasilali? Kwa nini akili sipumzike? Mguu utajijua, lakini kwa kuwa mwili mzima umejiweka kwamba wao ni kitu kimoja, ndo maana kiungo kikiumia viungo vyote vinakesha na kuumia. Waislamu, hili jambo ambalo mmelifanya hili jambo likubwa sana. Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia kwamba Mola wake Jalla Jalalu siku ya Kiyama atakwambia wewe, Aisha ambao uko hapa, wala we Saidi ambao umediriki leo hapa kwenye Shifa, atakwambia siku ya Kiyama kama vile anakulaumu, walillahi almathalul ala, na Mwenyezi Mungu ana mifano ya juu, lakini atakwambia siku ya Kiyama, ya ibna Adam, ewe binadamu, ewe Aisha, ewe Saidi, ewe Mariamu, ewe sijui fulani, maritu falam taudni, niliwahi kuumwa ukuja kunitizama, niliwahi kuumwa ukunifanyia ziara. Leo almuslimu akhul muslim, mlikuja kufanya ziara hospitali, tizameni malipo mtakayoyapata. Binadamu analaumiwa na Mola wake, niliwahi kuumwa ukuja kunitembelea. Binadamu atashangaa, atashtuka, ya Rabbi kaifa auduka wa anta rabbul alamin, Mola wangu ningekuja kutembelea aje na we ni Mola wa dunia nzima. We ulikuwa na sifa za ukamilifu, hauwezi ukaumwa. We ulikuwa na sifa za ukamilifu, hauwezi ukapata chochote katika madhara ya dunia. Allah atakwambia ama alimta anna abdi fulan, hivi haukuwahi kusikia kwamba mja wangu ameumwa? Haukuwahi kupita wima mahospitali? Haukuwahi kuona sehemu ambayo ndani yake kuna watu ambao wanaumwa wanateseka na maafya? Ama alimta lau zurtahum, haukuwahi kuambiwa wala kujua kwamba laiti ungelienda kuwaona wale wagonjwa wa kushifaa, wale wagonjwa wa Prince Regent, wale wagonjwa wa Roi Khaled na kwingineko, hivi haukuwahi kuambiwa kwamba ungeliendaga pale, la turidu minhum jazaan wala shukura, haukutaka shukurani wala malipo, umeenda kwa ajili tu ya kuwaletea furaha katika vifua vyao. Hivyo hukuwahi kuambiwa na mashekhe ya kwamba ungeliendaga pale mguu mosi mguu pili, umetoa karto moja. Ameniambia kiongozi wangu Bwana Hassan ya kwamba aka moja ni franga 16,000. Hivyo hukuwahi kuambiwa kwamba ungetoaga 16,000 francs ya Kirundi ukanunua kadawa ukampa mtu wa diabeta akatumia akapata afadhali, ungelikuta malipo makubwa sana leo siku ya Kiyama. Binadamu anajuta hali ya kuwa majuto hatamfaa chochote. Muislamu, tujitahidi tufanye mema kadiri ya uwezo, tusije siku ya Kiyama tukasema ya laitani qaddamtu lihayati, ya laiti ningelikujiungaga na almuslim akhul muslim, ya laiti na mimi ningetoaga sadaka wakanunua dawa, ya laiti ningeenda kuona wagonjwa hospitali, ya laiti ningefanyaga. Utajuta hali ya kuwa majuto hayatakusaidia chochote Muislamu. Waislamu ndugu zangu, mengi ya kusema tunayo, lakini muda sio rafiki, ila namalizia nikisema ya kwamba kiongozi wetu wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alituambia mtu bora kuliko watu wote. Leo tunapima watu bora kwa vipimo vya akili yetu ya dunia leo na macho yetu. E bana fulani ni bora, e bana fulani ndo babake ya fulani. La, ule baba amebarikiwa kweli, ndo babake ya Cristiano Ronaldo, mtu maarufu duniani, ndo baba yake ya msanii fulani, huyu baba amebarikiwa kweli, ndo mwenye, manake huyu ni baba wa mwenye hizi nyumba hizi.
Tunapima ubora kutokana na mapato ya dunia. Hasha lillahi Waislam. Mtume leo anatuibia siri kwamba khairu nasi, mtu bora namba moja mbele ya Mungu ni nani? Ni ule ambaye anasali sana usiku, ni ule ambaye anafanya sijui vitu gani. Mtume akatwambia khairu nasi, mtu ambaye ni bora, Mungu anampenda sana kuliko watu wote duniani. Mtume akasema anfauhum linnasi, ni ule ambaye amechukua kazi ya kuwafaa watu. Wallahi Waislamu, kuna watu ambao wanateseka katika hii dunia Allah subhanahu wa ta'ala. Juzi nimepata simu kutoka Ufaransa, jamaa yangu, ndugu yangu, kijana wangu ambao ni mjomba wangu, ananiambia kuna mama mmoja ametoka Rumonge, na hili jambo ikiwa almuslimu akhul muslimu, wallahi kama mtalichukua itakuwa ni bora sana. Huyu mama ametoka Rumonge, kwanza ni mfakazi, ni mjane, hana mme. Mtoto wake alizaliwa na ulemavu wa kawaida, miguu imepooza, hana uwezo wa kutembea. Wakawa ametoka baada ya mme kufa, akaona bora aje Bujumbura, yuko Maramvya. Huyu mtoto miguu imerudi tumboni, maanake miguu imeingia ndani ya mwili ya huyu mtoto. Alafu ule mama 2000 ya kula kwa siku inamtoa jasho. Ameenda hospitali akamwambia huyu mtoto kulingana na matibabu na elimu ya kimatibabu inaonekana inabidi anyooshwe miezi mitatu ya kufatana. Maki wamnyooshe ile makine na nini, na siku moja nafikiri kama franga 15,000 ama 20. Baada ya kumnyoosha inabidi apate kale kakinga kwa walemavu. Wallahi ni kama vitu vya milioni 2, milioni 3. Wako wapi matajiri wa Uislamu kwa ajili ya mambo kama vile haya? Wewe unafurahi tu, alhamdulillah, Mungu amekupa neema, watoto wanasoma, wanakula, wanalala, gari, wewe unaona umemaliza. Khairu nasi anfauhum linnas, mtu bora kuliko watu wote ni ule ambaye anakaa kichwa. Ya Rabbi, pale kushifa kuna watu ambao wanaumwa diabete wanasumbuka, itakuwa aje? Mimi ninawajua wagonjwa ambao walikuwa na madiabete, maana yake zinawasumbua, lakini baada ya kuja hapa kwa Dr. Sudi, Dr. Abdulsalam, leo wanafurahi, wanasikia. Ushauri tu, punguza sukari, acha vyakula vya mafuta, fanya hivi. Mimi namjua mtu ambaye hata Khalid anamfahamu, tulikuwa tunamfuatilia, tunamsaidia. Diabetes ilikuwa inampiga mkono hivi. Yaani ukimwona unafanya hivi, huyu mtu vipi? Masaa 24 yeye yuko hivi. Ili apumzike inabidi ule mkono ulalie. Huyu uzito wa mwili wake ulalie kwenye mkono, ndio mkono unatulia. Lakini baada ya kushiriki hapa natibiwa bure bana, vimepanda punguza hivi, vimeshuka fanya hivi, wanaenda wanamtulia hivi, mkono ushagatulia, alhamdulillahi rabbil alamin. Ani makaa ambayo wewe ukikaa nyumbani hauwezi ukayafahamu. Na ndio maana nawahusia wakaaji wa Buyenzi, jiungeni na makundi kama vile haya. Almuslimu akhul muslimu, wallahi wa billahi, sisemi kwa sababu eti mko mbele yangu, ni kundi ambalo nalipenda binafsi, linafanya kazi kubwa, limeanza hapa jujuzi, lakini harakati zenu zinafuatiliwa, zinaonekana. Kwa kweli Mwenyezi Mungu akudumisheni kwenye kila la kheri. Kwa hiyo hili jambo Waislamu ni jambo lizuri ambalo tutajigamba kwalo siku ya Kiyama. Vile vile Mwenyezi Mungu ataambia binadamu, niliwahi kuwa na njaa, istat'amtuka falam tut'imni, binadamu niliwahi kukuomba chakula, njaa inaniuma, au kunipa chakula. Binadamu atashuka, ya Rabbi, wewe ningekupa chakula gani? Wa anta rabbul alamin, na wewe ndo mlezi wa dunia nzima. Atakwambia haukuwahi kupata habari kwamba kuna watu fulani njaa zinawauma, haukuwahi kupata habari, laiti ungepeleka chakula ungekuta ujira wako kwangu. Waislamu ndugu zangu, kuwajali wagonjwa ni kitu muhimu sana. Mimi hili jambo nikitaka roho yangu nasikia ni ngumu, nasikia tena siogopi kufa, siogopi hivi, natembeleaga sehemu mbili, mahospitali na makaburini. Wallahi wa billahi, jana tumemzika babangu mkubwa Kibenga, jana samedi tumemzika. Juzi Ijumaa aliswali Ijumaa, aliswali lasiri, alisali magharibi, alisali la ishai muskitini. Alafu juzi Ijumaa ndio ilikuwa ouverture ya championnat ya Angleterre, aliona machi mpaka saa 5 ya usiku, yuko vizuri. Tizameni kifo Islam. Tayari masaa 6 akaanza kusikia kama kifua kinabana, pumzi ndogo, kumtia mgari njiani, hawajafika sehemu seka, qalu inna lillahi. Jana umesali la ishai, leo adhuhuri uko mkaburi. Usipotumia akili Muislam ukajua kwamba hii dunia ni passage, nitende wema ambao utanisaidia. Sunana wallahi na kuwapieni. Laiti Mwenyezi Mungu angetufungulia rido tukaona ubora wa kununua kaka kitu 16,000 francs. Ukaona ubora wake kununua kaka kitu ka nani franga 16,000. Wallahi Buyenzi nzima hapa hatungetosha. Lakini kwa kuwa khairi ni ilmu lghaibi, alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Na ilmu lghaibi watu wengi hawainani, watu wengi hawaiamini. Ndio maana unaona tuko wachache, lakini Waislamu napendi kuwapeni moyo. Uchache wenu usikuvunjeni moyo, wala sio kwamba wengi ndio wanafanyaga mambo mengi, hapana. Pako watu mtume anatuambia siku ya kiyama, pako mtume ambaye atakuja yuko na watu wawili ndio alimuamini.
Mpaka wengine ambaye atakuja iko na mtu mmoja, na kuna wengine mtu anasema kwamba atakuja walaisa mahu ahad. Mtume aliwahi kutumwa na Mungu akafanyaga dawa na akakufaga, hakuna hata mmoja alimkubali. Kwa hiyo sio lazima kundi liwe na watu wengi kwamba almuslimu akhul muslim tumekuja wanafika namba 1 mpaka namba 30. Udogo mzuri ni bora kuliko wingi ambao una faida. Tuungane, tupendane, tusaidizane, lakini pia tuwasaidie ndugu zetu ambao wasiojiweza. Haya ni mambo ambayo Waislamu wallahi, ukitoa hela yako katika mambo kama vile haya hautofilisikaga milele. Kwamba mimi bwana niwahi kutoa franga zangu 200,000, 100,000, franga 50,000. Leo kupata 50 kazi, lakini niwahi kutoa franga 50,000 kwenye ile kundi, kwa kweli naona kama vile mambo yangu yakaribika. Wallahi nakuapieni wallahi. Sunana ukitoa franga mfano 30,000 hapa, ukatoa kwenye Almuslim kwa mimi natoa 30,000, mtazacha kufanya ile 30,000. Leo ni Jumapili, haiwezi kafika mardi, Mungu achakupa hiyo hela na thawabu ziko pale pale. Tuwe wepesi wa kujitolea katika mambo kama vile haya. Mimi nishaka tembea mahospitali mengi sana. Nimekaa India na muuguza mzee wangu miezi 4 na siku 7. Alikuwa anaumwa kanseri, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, na mnikumbuke kwenye dua, anataka kurudi kwenye kontrole kule, wamtizame maendeleo yanakwenda aje. Tarehe 17 ndo itakuwa ni safari. Kwa hiyo mnikumbuke kwenye dua, Mwenyezi Mungu amrahisishie inshallah. Kwa hiyo nilikuwa pale, ikaonekana sasa baada ya kumtibu tunakuwa tunaenda chemotherapy, kwenda kuchoma vile vyanzo vya kanseri. Sheikh, nilikuta pale dada mmoja, mtoto mdogo miaka kama 18, binti mdogo sana wa Kihindi, anaumwa kanseri ya jicho, jicho limetumbuka liko wima hivi, anapiga kelele mpaka unasema wallahi, wanasemaga eti neema ni mali, kuwa na magari, majumba, vyote ni upuuzi, neema ni afya njema. Ndo akasema mmoja wenye kusema ladhatu la aishi sihatun wa shabab, raha ya maisha ni afya njema na ujana. Mtu kuwa katika raiatu shabab na kuwa na afya njema, umeamka unajisikia vizuri, hiyo ni rasilimali kubwa sana. Ishukuru kwanza. Wao usiamki tu wewe, ule mtu ana mahitaji, ule mtu ana hivi, labda ana mahitaji, ana kanseri ya utumbo tumbo, anakuzidi raha. Labda na mahitaji, mtoto wake yuko hospitali, hakuzidi raha. Hii ndo raha ya dunia, ndugu zangu wa Kiislamu. Tujitahidi inshallah, si ambao tuko na afya tuitunze, na wale ambao hawana afya tujitahidi tufanye nini? Tuweze kufanya nini? Tuweze kuwajali kwa kuwasaidia biidhnillahi tabaraka taala. Namalizia nikisema aka kakitu aka ni franga 16,000, ndio hivyo Sheikh Hassan, 16,000 francs. Wallahi almuslimu akhul muslim, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Wameleta ututu vitu 100 kwa haraka haraka, inakuwa ni franga ngapi? 1,600,000. Inatakikana hii hela irudi ilikotoka ili iendelee kufanya kazi zingine. Waislamu, haitakikani kwamba watu watoe hela alafu ndo basi harakati nyingine itafanya kitu gani? Habiwagi. Ni watu wanatoa misaada, baada ya kutoa misaada wanajibana bana tena ili misaada nyingine waweze kunani. Waislamu, kwa haraka haraka bila kupoteza wakati, naomba tujikusanye watu 20 wa laki moja moja, tupate milioni hizo ziingie kwa almuslimu akhul muslimu, zifanye kazi. Mimi ni mtu wa kwanza ambao nitatoa laki kwa ajili Mungu atainipa tena laki, sio sasa hivi. Bana, mimi niandike, nitamuona Sheikh Hassan, nitafanya hivi baadaye siku mbili siku tatu, lakini kwanza tupate ahadi ya milioni 2 iende tena kufanya harakati nyingine. Kuna harakati nyingi ambazo najua mtazifanya, makae watoto wataanza kuchukua nani, kuna wagonjwa ambao wataendelea na hivyo na vile. Tunataka watu 20 wa faranga laki moja moja. Mtu wa kwanza ni mimi, mtu wa pili ni nani? Mashaallah, Sheikh Khalid mtu wa pili, Mungu ambariki. Mtu wa tatu ni nani? Mwenyezi Mungu ambariki. Mtu wa nne ni nani? Mama, Mungu akubariki. Mtu wa tano, mama, Mungu akubariki. Mtu wa sita, Allah akubariki. Watu sita wa faranga laki moja moja. Shaitani akuchezee laki noti 10 za 10,000 10,000, wallahi ni kitu kidogo sana tena sana, wala utakuwa hujafanya chochote katika njia za Allah tabaraka taala, wala hujafanya chochote Waislamu, wala usifikiri kwamba ukiibana eti ndio mambo yatakuwa mazuri. Hali iko pale pale, na ukitoa utaendelea kama ulivyo, na ukiibana utaendelea jinsi ulivyo. Tuko na watu wangapi? Watu sita. Haya, tupate waile basi tuishie kwenye 10. Watu sita wa faranga laki moja moja. Tunataka wengine wane tueneze 10, laki moja Waislamu. Lillahi tabaraka wa taala, ni kitu kikubwa ambacho Allah subhanahu wa taala atakulipeni na atakujalieni kwenye mizani ya mema yenu siku ya Kiyama. Laki.
Tuko na 600,000, bado 400,000 tuene kwenye 1,000,000, na itakuwa ni jambo lizuri ili pebalitoka hii dawa kesho. Sio lazima kila siku tulete kwenye Shifa. Kesho tununue dawa tupeleke sehemu ambayo watu wanahitaji. Kesho kutwa tununue dawa tupeleke sehemu nyingine watu wanahitaji. Katika mambo ya kupunguza punguza uzito kwenye mahospitali kama vile haya, ni jambo likubwa ambalo litatusaidia hapa duniani mpaka kesho akhera. Mtu wa saba ni nani kwa ajili ya Allah ambaye atajitolea laki? Naona mmoja ananiambia bana shuka basi huyo 50 tujikubalishe si wote. Haya, 50 50 inshallah. 50 50 masha Mungu ambariki kijana wetu, amzidishie kila la kheri. Mtu wa pili wa 50 unanyosha mkono tu mashaallah. Mtu wa pili mama yetu Allah amlipe kila la kheri. Mtu wa tatu, mtu wa nne Mungu amlipe kila la kheri. 50 50 inshallah. Tuko na watu wane wa 50 50 mashaallah. Mtu wa tano, tuko na watu watano wa 50 na watu sita wa laki laki. Aha. Tuko na watu watano, bado watatu wa 50 50 tumalize. Kina mama wa Kiislamu mashallah, tunakuwa na watu wangapi? Watu wa sita, wa saba. Wa sita, bado wawili tumalize. 50 kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Aliyezileta kasha atazileta kwa uongozi, aliyejikubalisha ataona uongozi atazitoa hata baadaye, hata baada ya siku mbili, wiki moja, haina shida. Bado watu wawili wa 50 50 tu tumefunga matangazo. Wanaume kwa wanawake inshallah. Ni jambo lizuri watu kujaliana na kupendekezeana kheri na watu kujitolea Waislamu. Ili ni jambo ambalo liko wazi na Allah tabaraka taala. Kama ilivyohusieni Sheikh Khalid Mabeti, msifarikiani hata kama mtakuwa hamkukutanisha fikra, sio lazima mkutanishe fikra zote, hapana. Elewaneni, mwezidi kuungana mkono na sisi kama walimu, mashehe, maimamu wa nchi hii tuko nyuma ya Almuslimu akhul muslimu kuanzia leo na kuanzia siku za nyuma mpaka siku ya mwisho wa maisha yetu. Allah ibariki Almuslimu akhul muslim. Allah abariki kiongozi wenu Sheikh Hassan ambaye ni kiongozi wa Muslim akhul muslim. Allah abariki wanamemba wote wa Almuslimu akhul muslim, wanaume kwa wanawake. Allah subhanahu wa ta'ala atupe afya njema, awaponye wagonjwa wote wa Kiislamu na atujalie mwisho mwema. Wa sallallahu wasallama wa baraka wa an'ama ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muhammad El Kanjali, Allah azidi kumuhifadhi, Allah azidi kumpa afya na nguvu ya kuzidi kupambana kuhakikisha jamii ya Kiislamu inazidi kupiga hatua na kusonga mbele. Kabla ya kuhitimisha kikao chetu hichi cha kheri na baraka siku ya leo, nitapenda kuwakumbusha wale wote ambao walipata taarifa za kuhusu matibabu hapa kwenye hospitali hii ya Shifa. Mkitaka maelezo zaidi kuhusiana na masuala ya takafu na mengine yote ambayo yanapatikana hapa, mtaweza kuwasiliana au kuonana na mmoja miongoni mwa manesi hapa ambaye aitwaye Adija. Atakupeni utaratibu na mpangilio mzima wa harakati zote ambazo zinazojiri hapa katika hospitali yetu hii ya Shifa. Kwa hiyo moja kwa moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kama jinsi alivyotunukulia Imam Kanjali, khairun nasi anfa'uhum linnasi, mbora wenu au mtu ambaye ni bora katika jamii hii ya Kiislamu ni yule ambaye watu wananufaika kupitia yeye au anainufaisha jamii yake ya Kiislamu. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima katika siku hii ya leo, sawa na shirika la Almuslim Akhul Muslim kuweza kufika hapa katika hospitali hii ya Shifa, wana kile kidogo ambacho walikuja wamekileta kwa wagonjwa ambao wanaosumbuliwa na maradhi ya diabeti. Hivyo nitamuomba kiongozi huu wa Shifa kwa heshima yake na nafasi yake katika shirika hili aweze kusimama angalau dakika 5 na jopo lizima la mashehe wakiungana na Daktari Abdulsalam, pawe picha ya kukabidhiana labda dawa kutoka kwa kiongozi huu wa shirika la Almuslim Akhul Muslim kumkabidhi mmoja miongoni mwa madaktari ambao wanaopatikana hapa. Itakuwa ni picha nzuri na itakuwa ni jambo la kupendeza. Kisha tuweze kuhitimisha kikao chetu hichi cha siku ya leo kwa dua. Nitakuomba kiongozi wa Almuslim Akhul Muslim uweze kusimama na daktari na mashehe waweze kusimama, alafu pawe kitendo cha kukabidhiana hizo dawa na picha zipatikane 2 3.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kwa kweli sawa na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man la yashkuru an-nasa la yashkuru Allah. La sio ashukuru watu basi aweza atakamshukuru Mwenyezi Mungu. Ningependa nisonza shukurani za dhati kwa mashekhe zangu ambao tulioshirikiana nao kwenye harakati hii yetu pendwa, ambaye nikianza Sheikh wetu mpendwa Sheikh Kanjali, bila kumsahau Sheikh Khalid Ngange, naye pia nitoe shukurani za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Abdulsalam Feruzi kwa mapokezi ambayo aliyotupokea pamoja na timu yake nzima hapa ya Shifa. Hata kama vile namuona daktari wetu mpendwa na yeye hayupo, lakini na imani atazipata. Na tuitoe shukrani za dhati popote alipo, sababu na amefanya jitihada katika mawasiliano ili mpaka tupokelewe hapa. Inshallah sitokuwa na mengi, na niwashukuru wale wote ambao tulioshirikiana, ambao kuna kundi ambaye naiona liko hapa tumeshirikiana nalo. Kuna wale ambao ni wazazi miongoni mwa wazazi wa wanafunzi ambao tunawafundisha. Allah kulipeni kila la kheri. Tumeshukuru kwa ushirikiano wenu. Pia bila kuisahau TV yetu pendwa An-Nusra TV. Kwa kweli na nyinyi tunashukuru kwa ushirikiano wenu mkubwa ambao mliotoa katika siku yetu hii au katika harakati yetu hii ambayo leo tumekuja kuifanya hapa kwenye hospitali ya Shifa. Kwa kweli tunashukuruni sana na tunaomba huo mnakuja tu pamoja katika harakati zetu kabisa. Tunaombeni kwa kweli sana heshima yenu. Na sintokuwa na mengi, nitapenda nipeleke mic moja kwa moja kwa Sheikh wetu mpendwa atupe dua, Sheikh Kanjali. Na vile vile Sheikh Kanjali, na nitapenda niseme wazi mbele ya watu, na imani inshallah Allah kutupa afya iliyokuwa njema. Tunaomba kwa mapenzi yako makubwa kwenye almuslimu akhul muslimu, zidi kutukua na sisi kama tulivyosema, kwa fikra, kwa mchango, kwa kila kitu. Na nina imani kuna kipindi ambacho kimeandaliwa na Nusra TV. Nitapenda kwa heshima yako tushirikiane wote katika hii wiki insha Allah. Nadhani na ni miongoni mwa watu wa Nusra TV kwa hapa, inshallah atatupa ratiba hii wiki inshallah, twende tukafanye kipindi huko kwenye ofisi ya Nusra TV inshallah. Tapenda nileke mic kwako ili tupe dua.
Allahumma aqsim lana min khashyatik ma tahulu bi bainana wa baina ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Allahumma matina bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tharana ala man zalamana, وانصرنا اللهم على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم ارحمنا واغفر لنا واجبرنا يا رب العالمين. اللهم ارحم موتانا واشف مرضانا. اللهم اشف مرضى المسلمين. اللهم اشف مرضى المسلمين وارحم موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولمحمد بالرسالة وماتوا على ذلك يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وجزاكم الله جميعا وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.